ukawa na focus kama hakuna kitu ambacho kina kupelekea wewe uweze kiweze kukusaidia wewe uweze kuendelea katika kutamani kufanya kile ambacho unakifanya, lakini vile vile kitu ambacho kinaweza kukuonyesha katika zile hali ambazo zinakuwa uweze kufanya vile. Tunafanya kuhamasisha kwa sababu gani? Tunahamasisha kwa sababu ni njia mojawapo ya mtu ambapo anaweza akajikomboa na umaskini. Sasa kwenye kujikomboa na umaskini, kila mtu huwa ana mawazo yake. Sasa kwenye mawazo sasa ndipo huwa tunajaribu kuhamasisha watu. Tunapokuwa tunahamasisha watu, kuna wengine wanakuwa wanapenda kazi zinazofanywa, lakini pia kazi zinazofanywa ni nzuri kulingana na matamanio ya watu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelekezana ni katika hali ambayo ni nzuri sana. Kwa karibu sisi unaweza kaangalia kwa mfano hapo ni picha ambayo nimepiga nikiwa shamba. Hii picha nimepiga nikiwa shamba, nimebeba dawa hapo, unaweza ukaiona hiyo hapo. Hii hapa. Hii picha nimepiga nikiwa shamba. Hicho ndio kilimo ambacho tunakuwa tunajishughulisha nacho, ambacho hakuna pata update mbalimbali kwanza mwanzo wa kilimo na mwisho wa kilimo. Lakini pia sio kilimo tu hicho, kuna kilimo kingine ambacho tunakuwa tunajishughulisha nacho. Kwa mfano kama hiki kilimo, kwa ambaye hajui, hiki ni kilimo cha tumbaku. Tunakuwa tunafundisha namna kinavyoenda. Ni katika hali ya kuweza kupambana katika hali ambazo kila mtu anafikiri kwamba anaweza kafanya kile kitu. Hicho ni kilimo cha tumbaku. Kama unaona hapa kwenye screen, hii ni kilimo cha tumbaku. Naweza ukaona picha nyingine ambayo inahusiana na hivyo hivyo. Kwa mfano tunapokuwa na washikaji kama hivyo, unaweza ukaangalia hapo, picha is going to back. Huyo ndo mimi napokuwa niko shamba na ndugu zangu hapo. We are doing such activities which emit is good, and we doing such activities by observing that at a certain time tutavuka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Umeona? Lakini vile vile ni katika hali ya kujiamini kwamba unafanya vitu gani. Na kama nataka notification za kuhusu hiki kilimo kuanzia mwanzo mwisho, nitafundisha kuanzia hatua ya kwanza ya zao hili la tumbaku na kwenda zao to the next level, zao lingine ambalo, yani kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho mpaka sasa tulipofikia hatua ya mwisho. Hatuzungumzi kitu tu cha kusikia, tunazungumza kitu ambacho tumepata experience nacho. Baadhi ya watu ambao tunakuwa tunafanya kazi nao, kwa mfano kama unaona ndio kilimo hicho, unaweza ukaona hapo ni tumbaku. So you may think kwamba tunaenda kufanya vitu gani? Tunaenda kufanya kitu ambacho at next time it is going to have you with the money. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa mfano zao hilo, kama hili, umeona zao hilo ni hili hapa. Naona hapa nilikuwa nimeshikilia zao hapo, hili zao la tumbaku. Lakini pia unaweza ukaangalia picha nyingine ambazo jaribu kupiga piga, mfano kama hiyo hapo inakuja. Hii ndio zao la tumbaku likiwa limekaushwa, lakini tutaendelea kufundishana zaidi na zaidi. Nimestream hivi kwa sababu gani? I'm streaming because I know what I'm doing this moment, and you are going to watch each and everything concerning what we do. Tukaangalia kwa mfano